Chepngetich, bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500, na imani kuwa atafanya vyema kwenye Olimpiki mwaka huu. Na kama tu wanariadha wengine wengi walivyotuarifu, Faith huwa na changamoto ya kupata uwanja wa mazoezi. Alizungumza na mwanahabari mwenza Moses Wahisi.
Na saizi wanakuangalia wanasema, "Let's wait and see Faith atatuletea nini." Ni nini haswa unaweza sema inaweza happen for this Olympic, na mwili yako saizi as you prepare for Olympics ina respond vipi?
Mwili yangu ina respond vizuri na natarajia mema huko Tokyo, na natarajia Wakenya watafurahia performance zetu towards kwanza tuende trials, tukimbie trials, tukate team. Naona tukikata team watu strong tunaenda kung'ang'ana huko kule Tokyo, at least to represent Kenya mzuri.
You are one of the watu watakuwa wanaenda Olympics as a defending champion this time out. Do you think hiyo inakupatia pressure ama inakuonyesha wewe ndio uko sawa? Inakuaffect aje kwa akili yako? Cause watu wengi sana watakuwa wanakuangalia.
Kitu yenye iko kwa mind yangu saa ni kufanya mazoezi yangu mzuri ili niende ni defend title yangu kule Tokyo. Juu najua pressure ni mingi, alafu 1500 saa hii ni tactical race. New upcoming athletes wanakuja, na unajua kama you are, yeah, defending champion inabidi u defend title yako, so niko na pressure sana.
Nimetembea tembea, nimeenda pale Kipchoge kwa uwanja, nimeenda Kamariny pale kwa uwanja, nimekuja pia pande hii Kaptagat, naona viwanja, it's a very very big challenge. Does that affect vile mnafanya mazoezi yenu?
Kama sisi this upande ya Kaptagat tuko afadhali tu, tuko na uwanja hapa hapa forest, na town tunaenda saa zingine unafika kama imefungwa, so it's really challenging. What I can urge government is that maybe to like when you are going to training, we have tarmac roads. So at least to have a site for athletes to train on, because if you train on where the vehicle are passing, it's accidentally. You never know what is coming at the back of you.
Mwanadada huyu ambaye anajiandaa kwa mashindano ya Olimpiki kutetea taji lake hilo. Kocha wa ndondi.